Sauti yako mshukuru Mungu. Nenda mbele za Bwana, mwambie asante kwa kunipa neema ya kusimama mbele ya uwepo wako, kwamba unafunua uwepo wako kila wakati kwangu, hata pale ninapokuwa ninachoka, wewe umekuwa mwema kwangu, e Bwana. Hebu mshukuru Mungu aliye juu, mwambie Bwana asante kwa ukarimu wako na upendo wako, haujawahi kuniacha hata pale ambako mimi nimekuacha wewe, wewe haujawahi kuniacha mimi. Nataka kuona mtu anaomba. Kanisa, naomba uombe, uombe, uombe. Naomba uombe, mtu wa Mungu uombe. Usifanye haraka kuchoka kwenye uwepo wa Bwana. Kadri unavyoomba ndivyo nguvu za Mungu zinashuka kwako, ndivyo unavyoimarika na kuimarishwa, ndivyo unavyosimamishwa, ndivyo unavyotambulikana mbele za Bwana. Daudi akasema, e Bwana, lini nafsi yangu itaonekana mbele zako? Hebu simama mbele za Bwana pale unapomwabudu Bwana kwa uzuri wake, kwa moyo wa shukrani, nafsi yako inajihudhurisha mbele za Bwana. Hebu jimimine kwa Bwana, mtu wa Mungu. Usisubiri vipindi vya maombi, usimzoee Mungu kwamba ni vipindi fulani fulani. Mimina moyo wako mpaka kule nyuma, usiombe kwa mazoea. Bwana yuko hapa, neema yake iko hapa. Mimina moyo wako kwa Bwana. Ndio wako wanawake na wanaume wananielewa, wanamwelewa Roho Mtakatifu ninavyosema. Ndio, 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 ndio kabisa. Acha chochote kitokee kwenye uwepo wa Bwana. Maadamu amependa kuwa pamoja nasi hapa, maadamu amezifungua mbingu zake mahali hapa, hebu funua kinywa chako tu, nenda mbele za Bwana, muabudu kwa maneno ya kinywa chako. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuna neno la kusema asante kwako Bwana, maana tumekuona toka siku ya kwanza, maana umeiruhusu damu ya Yesu itukamilishe na nguvu zako zituinue na kutukamilisha. Na hatukamiliki pasipo wewe, e Bwana. Hatukamiliki kwa sababu sisi ni watakatifu, kwa sababu ya wema na rehema zako. Asante Baba, tuliona uwepo wako toka siku ya kwanza, tuliziona mbingu zikifunguka juu yetu, tuliona ukitamalaki eneo hili Bwana, tuliona ukituhudumia kabisa, na hata jana tumekuona ukijifunua ndani ya nafsi zetu, e Mungu uliye hai, maana hakuna jambo tunaloweza kulifanya bila neema yako na uwepo wako Bwana. Tunanyenyekea mbele za uso wako Mungu, tunakushukuru maana umesema katika Zaburi ya 100 na ule mstari wa kwanza na hata ule wa 5, umesema ya kwamba mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Baba, umesema mtumikieni Bwana kwa furaha, na jioni ya leo tumesimama mbele zako Baba tukikufanyia shangwe kwa masifu na maabudu yetu. Baba, tumesimama tukikutumikia kwa moyo wa furaha, hata kama furaha ya vile tulivyoomba haipo, e Bwana, ya mahitaji yetu hayapo, e Bwana, lakini tuna furaha ya kwako Bwana ulioiachilia ndani yetu, mfalme wa mbinguni, na ndio imekuwa nguvu zetu na msaada wetu wa karibu, katika jina la Yesu Kristo. Umesema e Bwana tuje mbele zako kwa kusifu, kwa kuimba e Bwana, na nyuani mwako kwa kusifu, malangoni mwako kwa kushukuru e Bwana. Asante kwa ajili ya sifa zetu mbele za uso wako Bwana. Oh, unastahili kabisa. Ni wewe mwenye kusifiwa na kuheshimiwa, ni wewe mwenye kutukuzwa e Bwana. Acha vinanda na vinubi vikusifu wewe, acha matari na zeze e Bwana Baba vikusifu Mungu uliye mtakatifu, maana hakika unastahili Bwana, unastahili uliyeketi katika utakatifu wako, umezungukwa na enzi yako milele. Baba, tunakushukuru malangoni pako, tunasema asante kwa kuwa unapenda uwepo wetu, unapenda kuwa. Hebu jizoeshe kuanza hivyo mwaka huu kwenye semina hii ya kwanza ambayo imeandaliwa mwaka huu. Hebu jizoeshe kuwa na maisha mapya ndani ya msimu huu ambao Bwana ameuachilia. Hebu nenda na uwepo wa Bwana aliuachilia huko msimu mpya na Majira mapya na nyakati mpya ambayo Bwana ameyaleta kwako. Hebu omba mtu wa Mungu, usiombe kwa mazoea kwamba tumezoea kuomba dakika 2. Kama Bwana ameruhusu uwepo wake, anataka kufanya jambo kwa maombi yako. Jiachilie kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Kama umekaa, hakikisha unaomba. Usiombe kwa mazoea, wengine wananiangalia. Usinishangae, mimi ni mwanadamu. Mshangae Bwana ambaye ameleta msimu mpya kwako. Mwambie Bwana asante hata kwa ajili ya huo msimu aliouleta, kwa ajili ya haya majira mapya aliyoyaleta, kwamba amekusudia jambo jema. Mwambie asante kwa mawazo yako mazuri kwangu, kunipa tumaini na kunipa amani katika siku zangu za mwisho. Mwambie Bwana asante, asante Baba, asante. Tunayo mengi ya kusema kwako e Bwana, maana umetukumbuka katika unyonge wetu na katika udhaifu wetu e Bwana. Umetukumbuka Jehova, agano lako, maana we ni Mungu ukumbukaye agano lako. Baba, ukatuletea msimu wa nguvu, msimu mpya wa nguvu zako na wazo lako e Bwana wa mabwana, na njia yako iliyonyoka katikati yetu Bwana, kwamba kama tulitangatanga tusitangetange tena, kama tulisitasita tusisite tena Bwana. Oh, ndio maana umelifunua neno hili kwetu. Tunakushukuru Bwana. Oh Baba, endako hakuna tena kusita, maana wewe Bwana ni jabali letu. Ulikuwa pamoja nasi e Bwana toka miaka hiyo, hatukujua kama uko pamoja nasi, hutuongoza katikati yetu. Mfalme, pokea utukufu na heshima Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya wazo lako, maana wazo lako litatubeba, wazo lako litatembea katikati yetu, litatuinua katika udhaifu wetu na upungufu wetu. Baba, asante kutukumbusha tena kuitafuta njia yako Bwana iliyonyooka kwa ajili yetu na watoto zetu na waume zetu na wake zetu na nchi yetu na taifa letu na mikoa yetu Bwana. Asante kwa ajili ya nchi hii, asante kwa ajili ya mkoa huu, asante Baba kwa ajili ya eneo hili la Mtibwa Madizini. Asante Mungu Roho Mtakatifu, asante. Uweza na nguvu zina wewe e Bwana, utukufu na wewe Jehova Shama, mamlaka yana wewe Elishadai. Ni maombi yangu kwako e Bwana. Baba, ututendee tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya nguvu zako leo, asante kwa ajili ya uweza wako leo, asante kwa neno lako leo, asante maana neno lako ni moto ulao na ni nyundo ivunjayo vipande vipande. Asante maana neno lako ni upanga ukatao kuwili e Bwana. Umelituma kuwaponya wenye mwili, umelituma kutuponya e Bwana. Acha neno lako na nguvu zake liponye tena jioni ya leo, likuinulie kizazi ambacho kitaitafuta njia ya Bwana iliyonyooka kwa ajili yetu na watoto wetu na mali zetu, kwa ajili ya waume zetu na wake zetu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba, jifunue kwetu tena Jehova, jifunue katika nguvu na uweza, jifunue katika neema yako Bwana, tujifunue tena e Bwana wa mabwana, jifunue katika uzuri wako Jehova, katika wema wako. Hatuna baba mwingine, hatuna Mungu mwingine Jehova, hatuna Baba. Nimesimama mbele zako kupitia damu ya mwana kondoo, ni ardhi ya mahali hapa na mbingu zake. Acha damu yako itamalaki jioni ya leo, acha damu yako itamalaki, maana hiyo ndiyo haki yetu na kweli yetu, hiyo ndiyo iliyotununua kihalali kutoka kwenye mikono ya Ibilisi, baba wa uongo na kazi zake. Hiyo ndiyo damu iliyotukomboa, damu ya msamaha wetu, ya ondoleo la dhambi zetu, damu ya mwana kondoo inayonena mema kuliko damu zote zilizomwagwa katika nchi hii na katika ardhi hii e Bwana, damu inayonena mema kuliko ibada zote za kipepo, ibada za kichawi zilizofanyika juu ya ardhi hii na malango yake e Bwana. Iko damu ya Yesu Kristo inayonena mema Jehova.
Jehova. E Mungu Roho wa uzima, tunaipeleka damu ya Yesu kwenye malango yote, e Bwana, malango ya mji huu. Achilia damu ya Yesu. Naomba usimame, naomba usimame. Malango ya Mtibwa, malango ya kanisa, ipeleke damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo iliyo hai, inayonena mema kuliko damu ya Habili, inayonena mema kuliko damu ya wanyama, kuliko damu ya wanadamu, kuliko damu ya ndege. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, iachilie hiyo damu. Ndio watu wanaonielewa wanafanya kweli, watu wanaonielewa, wanaomsikia Roho wa Bwana kwenye madhabahu. Oh, tumia nguvu zako, peleka damu ya Yesu, maana iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Oh, acha washujaa wa Yesu wanaopambana kuona ushindi wao. Peleka damu ya Yesu kwenye malango. Usimwangalie wa kushoto kwako anaomba nini, wala usimwangalie Yesu. Inaweza kupambana, inaweza kutupigania kwenye malango. Iachilie mfalme wa utukufu aingie. Oh, malango yaatulie, mfalme wa utukufu aingie katika mji huu wa Morogoro, katika mji huu wa Madizini, katika mji huu wa Mtibwa na watu wake na maeneo yake. Oh, peleka damu ya mwana kondoo, acha iende kwenye malango ndio, na acha iende. Namuona shetani anafadhaika, naona wachawi wakikimbia. Peleka, peleka hiyo damu, peleka tu, ipeleke, ipeleke kama mtu mwenye uhai, ipeleke, maana ipo na inaenda. Peleka kwenye malango ya ukumbi huu, peleka kwenye malango ya ukumbi huu, kuna kitu kinafanyika. Karamasakarabosa rekemashatalabasekenta rikamamamamashetelebasa orobotetea. Palipo na uharibifu, damu ya Yesu imebeba haki. Palipo na hukumu, damu ya Yesu imebeba msamaha na rehema. Mpaka kule nyuma nione watu wanaomba, wa baba omba, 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 wa mama, vijana omba, maana mtelebe sokota irekema santa rekama babo rebabababo sheteleleleleloshe rekema babo. Ndiyo, damu ya Yesu iko kazini. Damu ya Yesu inapigania watu wake, inafungua malango, inafungua. Acha mfalme huyo wa utukufu, acha mfalme wa utukufu aingie, acha aingie, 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 aingie. Peleka damu kwenye moyo wako, peleka damu kwenye moyo wako, moyo wako, peleka damu ya Yesu kwenye moyo wako, peleka damu ya Yesu Kristo kwenye moyo wako. Ndio nione moyo wako ni madhabahu ya Bwana. Ndio, acha mfalme wa utukufu aingie, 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 ndio, acha aingie, ndio, acha aingie. Kuna vita inapiganwa hapa, iko vita inapiganwa, maana damu ya Yesu ilishinda, imeingia na ushindi kwenye moyo wako, moyo wako, moyo, kwenye nafsi yako na roho yako. Rakamasheta lakamato, nione watu wanapambana kuing'ang'ania hiyo damu ya Yesu. Roho za kiganga karaboshe telebeso zinahukumiwa kabisa. Roho za kiganga zinahukumiwa, ndio. Achilia damu, achilia damu, usidili na kitu kingine. Ipeleke damu ya Yesu, ndio. Ipeleke, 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 ipeleke. Watu wengine nguvu za Bwana ziko juu yao. Irabashakarabasetelabasa orakapakasetelapapa rapapapapo irekemashata robokamanterebesotrobo irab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 aketa rekemasetelabaseketelaba rikamasatalabasekanlababo. Baba, asante kwa uaminifu wako. Asante Baba, asante. Risi rakama baba baba setalaba rekaba baba baba sata rekema baba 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 rekema baba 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 setelele rikama baba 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 baba.
Rekema baba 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 seta laba. Rakama mashete lebe sokota. Rakama shata rakamantelabo. Asante Yesu kwa damu yako na uweza wako na nguvu zako. Utukufu na heshima ni za kwako Bwana. Piga hayo makofi kama mtu mwenye uhai aliyekombolewa na damu ya Yesu. Oh Bwana Yesu, asante. Tupe nafasi tena kwako Bwana. Tufundishe neno lako. Lifunue kwetu Roho Mtakatifu, na utupe kibali tena cha kusogea mbele zako siku ya leo. Baada ya neno lako Roho wa uzima, sema na mioyo yetu Bwana. Utugange, utuelekeze na utuongoze. Tunapenda kuongozwa na wewe katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu utufundishe. Amen. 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 Wapigieni praise makofi. Wanafanya kazi kubwa sana. Haleluya. Ni wangapi leo ni mara ya kwanza? Ndio mmekuja siku ya kwanza. Tumishi, mnaona mikono? Amen. Tunamtukuza Yesu. Naamini mpaka tufike Ijumaa viti vitaongezeka hapa mbele. Vitaongezeka zaidi. Waalike wengine, usiwe mchoyo. Waalike watu waje wakutane na neema ya Kristo. Amen. Amina, mtu wa Mungu. Basi kwa wale ambao tumekuja leo, tunajifunza kichwa cha somo kinasema, nitakufanya kuwa chombo kikali. Nitakufanya kuwa chombo kikali. Na tumejifunza tukaona Mungu anapoleta msimu mpya, siwezi kurudia kila kitu, nasema kidogo sana. Makundi manne lazima yawepo. Mungu anapoleta msimu mpya wa kufanya jambo analolitaka yeye. Nilisema kundi la kwanza ni lile linalotengenezwa kutembea na Mungu. Na kundi la pili linatengenezwa kuwa chombo. Na kundi la tatu ni lile ambalo linatembea kwa uzoefu, kwa mazoea, lina experience na Mungu, lina uzoefu, lina mazoea. Na kundi la mwisho la nne ni lile ambalo ni bendera fuata upepo, halielewi kinachoendelea. Kwa hiyo tulijifunza tukaona kwenye kundi la kwanza hauwezi kutembea na Mungu usipojua njia ile ambayo Mungu anataka upite pamoja na yeye. Amen. Na nikasema lazima uitafute hiyo njia mbele za Mungu. Na tulisoma Isaya 55 na mstari wa 8 kwamba njia za Mungu sio njia zetu, mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Kwa hiyo nilikwambia kuna mahusiano makubwa kati ya wazo na njia anayotakiwa kupita mtu. Na tuliangalia kwamba wazo ni neno la Mungu. Na tuliona lazima kuitafuta hiyo njia ya Mungu. Na tulisoma Ezra 8 mstari wa 21. Na tukaona namna Ezra alivyowakusanya watu pale mto Ahava, penye mto Ahava, wakakusanyika wakafunga na kuomba, wakiitafuta njia ya Bwana iliyonyooka. Neno linasema kwa ajili yao na watoto zao na mali zao. Na tuliona unapopita kwenye njia ya Mungu, njia ambayo Mungu ameikusudia, hata wale wanaokuotea hawataweza kukupata.
Kwa sababu kunakuwa na ulinzi wa Mungu. Kunakuwa na ulinzi wa Mungu. Sasa kwa haya machache, jana ni tukaanza sehemu ya pili au pointi ya pili, hatua ya pili, na tukaweza kuona njia ngumu. Njia ngumu, kwamba Mungu anapotaka apate watu atakaotembea nao, Mungu huruhusu pia njia ngumu itokee kwenye maisha ya mtu. Na tulisoma kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 13 na ule mstari wa 17 na ule wa 18. Naomba tusome tena katika jina la Yesu. Fungua na mimi kwenye hicho kitabu cha Kutoka 13 ule mstari wa 17 na wa 18, tunaendelea hapo. Anasema hivi: ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ya karibu. Maana Mungu alisema, wasije wakagairi watu hao hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawaongoza, akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa hiyo jana tuliangalia kidogo sehemu hii ya pili na tukaona kwamba Mungu alikuwa na wazo zuri juu ya hawa wana wa Israeli. Na nilikuambia alivyowatoa Misri, lengo ni kuwapeleka nchi ya ahadi Kanaani. Lakini tunaona walipotoka, Mungu anawazungusha, yani anawaongoza hawa watu yeye mwenyewe kupitia njia ngumu, njia ya bahari ya Shamu. Wakati Mungu alijua kabisa hawa watu mbele hakuna njia. Mungu alijua kabisa kwamba wanakokwenda hii njia anayowapitisha hakuna njia, hawatatoka. Na Mungu alifahamu alivyofanya moyo wa Farao kwamba ni moyo mgumu ambao utawafuatilia wana wa Israeli. Kwa hiyo alijua adui zao bado wako hai, hawajafa. Kwa hiyo nikasema hivi, nini kusudi la Mungu kuwapitisha hawa watu kwenye njia ngumu? Nikasema kusudi au lengo la Mungu ni ili ajifunue kwa hawa watu yeye mwenyewe, wapate kumjua. Kwa hiyo alichokuwa anatafuta Mungu ni wana wa Israeli wamjue yeye. Nami nikasema hivi, anachokitafuta Mungu ndani ya kanisa, ndani ya watu wake, ni watu wake wamjue yeye. Hata ukipewa muujiza kama haumjui, muujiza ule unakuangamiza. Na si kwamba hapa hakuna watu ambao hawajatendewa mambo. Wako watu waliotendewa mambo, lakini kwa sababu hatukumjua. Unapotendewa jambo jema, kama haumjui aliyekupa jambo jema, hauwezi hata kutunza kile ulichopewa. Na leo tuna kizazi kinacheza na wokovu kwa sababu Tunatakiwa neema ya kumjua Bwana. Tukimjua Bwana, watu watakuwa serious na wokovu. Wokovu ni wa thamani sana. Unashangaa mtu ana miaka 6, 7, 8, 9, 20 bado anacheza na wokovu na neema ya wokovu. Anacheza na hiyo neema. Watu wanajua umeokoka lakini wamekuzoea. Wamekuzoea. Sisemi na wewe, nasema na yule. Wamekuzoea. Sasa Mungu amewakusudia hawa watu wazo jema. Na hii njia Mungu alijua kabisa ni njia sahihi ya wao kupita hata kama ni ngumu, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha mtu wakati wa ugumu. Hamjanielewa? Mungu hajawahi kumwacha mtu wakati wa ugumu. Wengi tumemlalamikia Mungu kwamba ametuacha. Mungu akikuacha kwenye hilo unalopitia utakuwa majivu. Mungu ndiye aliyewaongoza na alikuwa pamoja nao. Yeye ndiye aliyejifunua kwa nguzo ya moto, kwa wingu, kwa mana, mwamba kutoa maji. Mungu alichokuwa anakitafuta ni wana wa Israeli wapate kumjua yeye. Wewe binafsi umjue Mungu. Ukimjua Mungu, sura ya Mungu itakaa ndani yako, haitaondolewa na chochote. Sura ya Mungu haitaondolewa. Na huu ndio ugomvi wa Mungu na wana wa Israeli. Maana alisema, nikiwapitishia njia rahisi, kwa sababu hawanijui, watafikiri yule anayewapiga vita ndio mwenye nguvu kuliko mimi niliyewatoa. Unapata kitu, mtu wa Mungu? Kwa hiyo akasema ngoja niwapitishe ili nitakapojifunua watanijua mimi. Naongea kitu cha mtu binafsi na Mungu. Hichi ni kitu binafsi na Mungu. Na nilikusomea kwenye Kutoka 14 jana. Na tukaangalia mstari wa 10 na ngapi? Tulianzia wa 9, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11 na kuendelea. Anasema kilichodhihirisha hawakumjua Bwana ni pale walipoona adui. Hawakujua, hawakutafakari, hawakukumbuka hata kwamba ni yeye ndio ametutoa kwenye ule utumwa mzito, lakini walitamani bado kurudi Misri. Maana yake hawakumjua wala kule wanakokwenda hawajui. Wanasema tutaenda tu kula asali na maziwa. Yaani ni kama mtoto mdogo umemtuma duka, unamwambia kaniletee mkaa alafu kirudi nitakupa biskuti. Kwa hiyo anaenda kwa sababu ameambiwa nikirudi nitakupa nini? Biskuti. Ndivyo wana wa Israeli walivyofanya, kwamba tumeambiwa tunatoka kwenye mateso tukanywe maziwa na asali. Kama mtoto ambaye ameambiwa nitapewa biskuti, lakini hajui kwa nini mama amenipa biskuti. Kuna ndugu zangu, kuna niliozaliwa nao, huku nako kwenda dukani kukoje? Kwa nini niambiwe ukienda nitakupa biskuti? Labda kuna giza, mtoto anabembelezwa aende maana kuna giza. Asiogope, nenda. Kwa hiyo kwa sababu ya biskuti anajikaza, hata kama ni usiku hakuna taa, anaenda. Mungu alichokuwa anatafuta, maana angalia, walitoka na silaha zao, hawakuweza hata kupigana. Hawakuweza kupigana. Sasa sikia nikuambie vizuri. Wangekubaliana na njia, wangeanza kumjua Mungu.
Wangeanza kumjua Mungu, kwa sababu kwanza wangekuwa na mawasiliano kwamba huyu aliyetutoa ni nani. Lazima kuna namna wangekaa na Musa, tueleze huyu Mungu uliyekuwa unatuambia wakati tuko kule ndani, sasa kweli amepambana na tumetoka. Wangetafuta kujifunza kwa Musa, lakini walipoona shida imeinuka wakamkamata Musa. Biblia inasema wakamlilia Bwana. Hii lia yao hii sio kwa sababu walikuwa wanahitaji msaada wa Bwana. Hii lia yao ni kama Mungu, wewe Mungu uliyemtuma Musa, kwa nini umetutoa na kuja kutuangamiza? Ungetuacha. Wakaona huyu Mungu sisi hatumuelewi, hatumjui. Wakamfuata Musa, wakamwambia Musa, hakuna makaburi kule kwetu, wamepita njia ngumu, hakuna mbele, hakuna nyuma, wamefika mahali pana njia ngumu. Sikia, Mungu alipoona Musa anamwelewa, mtu mmoja anamwelewa kwenye hiyo familia, ndani ya kanisa kuna mtu mmoja amemwelewa Mungu. Maana Musa alimjua Mungu, maana alishajifunua kwake. Musa akaamua kurudi kwa Bwana. Mungu akamwambia Musa, najua hawa watu wamekutaabisha, hawa watu wamekutesa, hawa watu wamepambana na wewe kukupiga, lakini una nini Musa? Nina fimbo. Akamwambia, inua fimbo yako juu. Kipindi kile alimwambia itupe chini. Ndio maana nakwambia usijaribu kutembea na Mungu kwa uzoefu, hautamwelewa Mungu. Mungu yule aliyemwambia Musa tupa fimbo iwe nyoka, leo ndo anayemwambia chukua hiyo fimbo, inua juu. Inua juu hiyo fimbo. Na mimi nilipokuwa na tafakari nikasema Musa aliomba maombi yaliyokuwa yamebebwa na nguvu ya mamlaka. Maana aliinua mikono. Mikono maana yake ni maombi. Ndio maana Isaya 35 anasema itieni nguvu mikono iliyolegea. Niko sawa? Kwa kama aliinua mikono, maana yake tunaambiwa Musa aliomba maombi yaliyobebwa na mamlaka ya Mungu, kama vile Eliya alivyomthibitisha na kumdhihirisha Mungu kwa mamlaka yake. Na wana wa Israeli walipoinuliwa, walipoona Musa ameinua mikono, hakuna hata aliyeangalia nyuma. Walimpiga kikumbo wakapita nchi kavu. Kila mtu anakimbia, tunaenda kula asali na maziwa. Hivi huo mshangao tu, bahari imefungukaje? Bahari tu imefungukaje Musa? Lakini wote walipita. Biblia haituonyeshi kuna aliyegeuka nyuma kujali Musa. Wote walivuka wakafika kule. Mungu ndiye aliyekuwa anapambana na Musa wake. Mnanielewa? Ndio maana nimekuambia hichi ni kitu cha mtu binafsi na Mungu, kumjua Mungu. Sio swala la fashion ya watu waliokoka. Sio swala la mkumbo na kusanyiko kubwa. Ni swala la mtu binafsi anavyotembea, alivyomjua Mungu na anavyotembea naye. Musa alimjua Mungu, hakujali lile kundi kubwa limemfanyia nini. Alisimama akisikia maelekezo ya Mungu mpaka dakika ya mwisho Mungu alipomwambia shusha mikono, piga maji yarudi, maadui wakaangamia. Ni nani angejua kama fimbo hiyo hiyo iligeuka nyoka, iliinuliwa juu, bahari ikakauka, na sasa imepiga maji, maji yamerudi na kuwaangamiza maadui? Kuna siri ya kumjua Mungu.
Kuna siri. Tatizo, wengi tunatembea kwenye kundi la tatu. Tumemzoea Mungu, tuna experience, tuna uzoefu na Mungu. Na ndio maana tukiona kitu tofauti tunasema huyo sio Mungu, huyo ni Freemason. Unajua kwa nini? Hatumjui Mungu, hatumuelewi Mungu. Vya shetani vinabaki kuwa vya shetani na vya Mungu havichangamani. Havichangamani. Kama una neno la Bwana utajua hivi ni vya Mungu. Maana Yesu alisema mtu akinitumikia, kazi kubwa zaidi ya hizi ninazozifanya haziko kwenye Biblia, mtazifanya. Sasa si kwa sababu tumemzoea Mungu tumemweka kwenye kiboksi, sio wewe. Tumemweka kwenye kiboksi, tunampeleka tunavyotaka sisi. Yaani tunataka Mungu atufuate sisi, sio sisi tumfuate Mungu. Yaani tunataka Mungu atufuate sisi. Mungu leo naenda kipindi, yaani Mungu akufuate wewe. Mungu leo naenda shuleni kwa mtoto, Mungu akufuate wewe. Sina maana mbaya, nataka kukuonyesha tunahitaji kutoka mahali tulikokwama. Ujifunze kuamka asubuhi, ulale usiku wa manane, uamke umwambie Roho Mtakatifu, ratiba yako ya kesho ni nini? Hatuwezi kutembea na Roho Mtakatifu tusipompa nafasi anayoitaka. Tumekuwaga na mambo yetu tuliyopanga, alafu tumemlazimisha Yesu kwamba njoo wewe Yesu uingie kwenye haya mambo. Na yeye ni wa rehema, kwa sababu hatujui, tunajifunza, anatuchukulia, ndio maana anaruhusu tusikie haya leo. Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo Musa alimuelewa Mungu. Kibinadamu huwezi kuambiwa chukua fimbo, maana hiyo fimbo ilikuwa na umbo la fimbo. Huwezi kuambiwa tu chukua fimbo, piga maji Musa, alafu wote walishavuka, Musa ndio kabaki mwenyewe anapiga maji. Angeona shaka, lakini kwa sababu alimjua Mungu aliyejifunua kwake, Musa alipita wakati kundi lote lilishaenda. Sikia, hata kama umebaki nyuma miaka yako, unaona wale ulioanza nao walishakuacha, usiende kimkumbo, tafuta Bwana ajifunue umjue. Kuna watu wamerudi nyuma kwa sababu akiangalia wale wa umri wake, wale alioanza nao kwenye maisha ya wokovu, wamejenga magorofa, wamehamia, wameoa. We bado kijana unasota sota tu, sota sota tu kwenye vyombo hapa. Hausoti. Unamjua Mungu wako unayemtumikia hapa. Usipomjua utapoteza. Na ndio maana mimi nafikiri sio mara ya kwanza kukuambia, siendagi kutokana na watu wanavyoenda, kwa sababu nilichoitiwa mimi sicho ulichoitiwa wewe. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake ambayo Bwana amemkusudia apite, hata kama wote Yesu Kristo ni njia. Lakini mimi nataka nikuambie, nilivyovibeba mimi inawezekana ukivipewa wewe huviwezi, ama ulivyovibeba wewe kutoka kwa Mungu ukivipewa hauwezi. Mimi siviwezi. Kampe Miriam alivyovibeba Musa kama ataweza. Alipigwa tu ukoma dakika 2, maana hawezi alivyovibeba Musa. Kwa hiyo usijaribu kwenda. Yaani watu waliookoka wanapenda waende kama uniform za kwaya. Uniform za kwaya. Ndio maana hata kwenye kumpa Mungu ibada watu wako uniform. Sikwambii kucheza kwa ustadi ni vibaya, lakini ona kila mahali. Yaani hautakutaga mtu anarukaruka hivi, mwingine anafanya vile. Yaani kila mtu anaangalia mwenzake. Kama Wachaga. Kama Wachaga. Unamsifu Mungu kwa kadri unavyomjua.
Kipimo unachomjua nacho Mungu ndicho kinachokuruhusu kumpa Mungu ibada. Ukiona wewe ni wa kuambiwa kila siku piga makofi, piga makofi, tatizo kwenye yale makundi mawili haukosekani. Ngoja niangalie huko. Bahati nzuri leo yuko Lea, mwenyekiti yuko kule. Katikati ya yale makundi mawili ya mwisho, linalotembea kwa uzoefu na bendera fata upepo, na wewe huwezi kuhimizwa miaka nenda rudi na Roho Mtakatifu yupo kwa kitu kile kile. Kuna tatizo, kuna mahali tumekwama, tunahitaji kutolewa hapo, na Mungu yuko tayari kutusaidia. Bwana Yesu atukuzwe, watu wa Mungu. Lazima umjue Mungu wewe binafsi. Kwako ni nani? Kwako Mungu ni nani? Sio Mungu wa Lea. Usiishi kwa mgongo wa Lea. Usiishi kwa mgongo wa mzazi wako, kwamba mzazi kwa kuwa ameokoka unapita kwenye lifti yake kwenye wokovu. Kwa kuwa mchungaji wako ameokoka unapita kwenye lifti yake. Usipite kwenye lifti yake, pita kwenye mafuta yake. Yaani kama basi unataka kutembea kwa sababu si ndio mlezi wako, at least utembee kwenye yale mafuta yake. Yale mafuta yatakubeba, yatakupeleka kama yapo. Yesu atukuzwe. Pita basi chini ya ule uongozi unaolelewa. Mungu atusaidie. Sitaki kuenda mbele, nitaongea vitu vigumu. Lakini mjue Mungu. Mjue Mungu wa Israeli ali hai. Jana nilikusomea Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu uwe na amani. Nisikilize. Ukimjua Mungu, mateso ya familia hayatakukwamisha. Changamoto za familia hazitakuzuia kwenda unakotakiwa kwenda. Kwa sababu ya Mungu unayemjua utagharamia kwa vyovyote. Nisikilize nikwambie. Kuna jaribu nilipitia kwa miaka mingi, namshukuru Mungu mwaka huu nimevuka kabisa. Ndio maana mnaniona niko kama mdada mdada tu yani. Nimevuka, Bwana amenivusha. Lakini nikikwambia jaribu nimeishi nalo miaka zaidi ya 33. Nina sababu zote. Na nikaeleza na kila mtu akashika mdomo. Lakini nilifika mahali nikamwambia Yesu, nitakubali kupata hasara kwa ajili ya uzuri ulioko ndani ya Kristo. Mtu anayetafuta kumjua Mungu lazima afike hapo. Uone mambo yote sio kitu. Yaani kama ni aibu acha zije zikukute. Kama ni fedheha iache ije ikukute. Tumepita kwenye fedheha sana. Tumepita kwenye aibu sana. Lakini aibu haikunikwamisha, maana Yesu alishaikanyagia msalabani. Kwa hiyo isikae mbele yako kama kivuli. Inaweza ikasimama mbele yako kama kivuli. Kama Yesu aliaibika hata nguo hana, mimi ni nani? Tatizo ubinafsi wa kujiangalia tu mimi. Jambo naloomba tujifunze hapa, wana wa Israeli hawakukubaliana na njia. Na hichi ndicho kinachokutesa, kwamba kwenye hii njia kweli Mungu, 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 Mungu. Mungu ana akili kuliko wewe, kuliko akupoteze atakuzungushia bahari ya Shamu. Kuliko usimjue na anakutaka na aliko kusudi, atakuzungusha bahari kando ya bahari, njia kando ya bahari, upite hapo, alafu akutane na wewe mbele. Usifikiri tunaishi tu watu wa Mungu. Usifikiri tunaishi tu. Hebu fikiria ile corona imeramba watu wangapi? We kwani unaishi?
Yaani mimi naomba utafakari na Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa nini wewe upo? Sio kwamba ulikuwa na ulinzi sana, ila neema ya Bwana imekuacha. Kwa nini? Liko kusudi la Mungu aliye juu. Liko kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, haliko kwa mtu mwingine. Kilichokuwa kimebebeshwa Musa hakikuwa ndani ya mtu mwingine. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, hata kama hautaki kwenda, nitamuinua Haruni wewe uwe Mungu kwake. Kwani Mungu alikosa watu kupambana na Musa namna hiyo? Musa anamwekea Mungu mgomo. Sasa we katae uone. Walipita bahari ya Shamu, wewe utapita kwenye bahari iliyoko kwenye mbingu. Si bahari ya Shamu duniani. Sasa wewe kataa. Kuna maji kwenye mbingu. Mungu anaweza akaruhusu upite huko, ukutane na mamalikia na mapepo yote ya kugonge ngoto, ya kushushe, lakini lengo la Mungu usipotee. Anataka ili akijifunua umjue. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo atukuzwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni jambo la msingi kumtafuta Mungu. Nisikilize. Mungu anapojifunua kwako, niseme jambo la pili hapa au la tatu. Mungu anapojifunua kwako ili wewe umjue binafsi, ni pamoja na vizazi vilivyoko nyuma yako vinapewa kumjua Mungu huyo aliyejifunua kwako. Nisikilize vizuri. Mungu anapojifunua kwako ili wewe umjue, ili wewe umjue, hapo ndiko msisitizo uliko. Vizazi vilivyoko nyuma yako, unapomwambia kijana twende kwa Yesu, kwa sababu kuna matendo ya Mungu nyuma yako, ni rahisi hawa vijana kuja kusimama kwa Yesu. Lakini leo tuna Yesu historia. Nisikilize. Nataka nikufikishe mahali utaomba kwa uchungu. Una watoto wa kiume na wa kike, wote wamezaliwa ukiwa kwenye mapito magumu. Kwa hiyo mpaka wamekuwa wanamjua Mungu wako ni mtesaji. Sijui kama mnanielewa hii lugha ninayotaka kusema. Yaani mpaka wanakuwa wanamuona Mungu wako ni mtesaji, hakuna uahueni, yaani maisha ni kuvumilia tu. Yaani Ukristo ndivyo ulivyo. Hawajamuona Mungu wako akijifunua, ambayo Daudi alisema waambieni watu matendo ya Bwana. Lazima matendo ya Bwana yafunuliwe kwako. Yanafunuliwaje? Pale ambako sisi tumeitafuta njia ya Bwana iliyonyooka, alafu Mungu ajifunue kwetu. Tunapopita kwenye njia ngumu, waone ujasiri wetu wa kutembea na Mungu, alafu waone Bwana akijifunua kwetu, akiyafunua matendo yake. Daudi alisema ya ajabu. Acha kununua redio ya mkulima alafu nakuja kusema matendo ya Bwana ya ajabu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Nina ushuhuda. Shuhudia tuone kama unampenda. Unatupotezea muda. Maana haya, shuhudia ushuhuda. Kwa kweli nilikuwa namuomba Mungu siku nyingi anipe redio. Kwa hiyo nimepata redio yangu ya mkulima. Kwa hiyo kila mahali naenda nasikia injili. Hivi kizazi cha leo unakishuhudia habari ya redio ya mkulima? Bwana asifiwe wapendwa. Hata pumzi ulio nayo, hata mlevi ana pumzi. Sio kwamba sio ushuhuda mchungaji, lakini kanisa likue, liyaonyeshe matendo makuu ya Mungu. Yaani fellowship watu wanaambiwa shuhudia.
Hamna mwenye matendo ya Bwana, kwa sababu hatuitafuti njia ya Bwana iliyonyooka. Na pale tunapopita pagumu hatumuoni Bwana, kwa sababu hatujamtaka ajifunue kwenye hiyo hali tunayopitia, ila tunamlilia kama wana wa Israeli na kumlalamikia Musa, ni mume wangu amesababisha, ni mke wangu amesababisha, alilala ni mzinzi, ndio maana nimeamua kuondoka kwenye ndoa. Acha, acha, acha huo uchanga wa miaka nenda rudi. Jilipue ili Mungu anapojifunua umtangazie Ahabu, mwambie shuka, maana mvua inayonyesha hautabaki salama, kimbia Ahabu. Si unaenda kama unafunga mapepo, unashindwa nini kusoketi hapo? Unatembea unalia tu. Mchungaji, msiwachoshe wachungaji, wana mambo mengi sana. Mchungaji amekufundisha miaka 6, 7, 8, anataka aone kazi ya matokeo ya kile unachojifunza kila siku. Mtu unachemka pambio hapa, nguvu za Bwana zinakushukia mpaka makamasi anatoka, kesho unarudi. Hizo nguvu zimekusaidia nini wewe? Hizo nguvu zimekusaidia nini? Sikwambii kwamba hautapita. Mwambie mwenzako huu ni msimu mpya. Mimi nilishakuja hapa miaka 6, kwa hiyo nikisema niacheni niseme. Huu ni mwaka wa 7 lea baba, kama sijakosea, au sijui wa 8. Sasa lazima matendo ya Bwana yaonekane. Ifike mahali we mwenyewe uende kuifungulia mvua. Umwambie mzee, hivi unajua kama we ni mali yangu peke yangu? Najua maana wakishabanwa kona lazima wakiri. Hakuna ujanja. Mwalimu, haleluya. Nipungie mkono juu kabisa. Tuko pamoja. Lazima wakiri. Alafu unamwambia usimlaumu. Mwambie unajua wewe ni mali yangu mimi peke yako. Ndio mke wangu. Wakibanaga ndo anajua kusema ndio mke wangu. Yaani angalie kwa leo huko. Kama hawajabana wanaita we kitiboto njoo hapa. Subiri ubanwe kwenye 18 za Mungu. Na wanaume ni waoga wakiumwa. Pata homa malaria imebana sawa. Nasikia nitieni mke wangu. Wakati haumwi akimsemesha anamwambia sina muda wa kukusikiliza. Utanisikiliza, mimi ndio original yako. Mimi nakwambia nenda lakini utarudi. Lazima wapatikane watu watakao itafuta njia ya Bwana iliyonyooka. Sio kubeba beba virago tu kila saa unaenda kwenu. Na wazazi hao watoto wanakuja nyumbani mnawakumbatia. Mama mmoja akamwambia mwali wake, umekuja kwangu mwali unalia nini? Mama, huyo baba analala nje. Akamwambia hata baba yake alikuwaga analala nje. Hata baba yake alikuwaga analala nje. Yaani hilo jibu la mama mkwe. Hakuna majibu kwa watu. Lazima tuitafute njia ya Bwana iliyonyooka. Kama njia zimeharibika, lazima tuitafute njia ya Bwana iliyonyooka kwa ajili yetu na watoto zetu na mali zetu na waume zetu na wake zetu. Hata yeye hana majibu. Anamwambia hata baba yake alikuwaga analala nje. Kwa hiyo hata mimi unavyoniona nimevumilia. Sasa mimi sikwambii uvumilie. Mimi nataka nikuambie itafute njia ya Bwana. Haujui hiyo njia ngumu Mungu anataka nini. Mungu anataka ajifunue. Ajifunue. Akikwambia ndio mke wangu, mwambie leo tutafungulia vijito vyote maji yachemke kama kawaida. Alafu unasimama kama ni nguzo unaishikilia. Kama ni nguzo.
Watu wazima, haleluya. Unasema Bwana Yesu, acha mvua inyeshe, alafu unamuuliza hebu jaribu, unaona kama kiwingu kimeingia? Hauachii mpaka uone kiwingu kama mkono kimetokeza. Kikishatokeza unaendelea kupiga stata na nguvu za Mungu. Hapa tumewapiga chenga mchungaji watu wadogo. Watu wazima tu ndio tumewasema nao hapa. Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndoa zimekufa. Kwa hiyo mtoto wewe Mungu anapojifunua kwako, kizazi kinachokuja nyuma yako kinamuona Mungu kwa sababu ya yale matendo makuu ya Mungu. Hebu fungua kitabu cha Yoshua tuingie kwenye neno. Tuangalie kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura ya pili. Kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya pili, tuangalie kuanzia mstari wa 9 nisome hadi ule wa 10 na ngapi? Wa 11 utapata picha nzuri. Tuanzie mstari wa 9, anasemaje? Anasema hivi: akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka. Wanayeyuka maana yake ni kitendo kinachoendelea wakati huo. Wanayeyuka mbele yenu. Mstari wa 10. Maana tumesikia jinsi Bwana, tumesikia, sio wali, ni kitendo kilichokuwa cha karibuni karibuni. Anasema maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo anasema mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordan, yani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Mstari wa 11. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu. Anasema katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa sababu yenu, kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Miujiza imetendeka kwingine, lakini vizazi vingine vimemuona Mungu aliyejifunua kwa Israeli. Tena mzuri zaidi, sio tu vizazi vingine, maadui wa Bwana wameona Mungu wako kwamba amejifunua. Mungu wa Israeli alijifunua pale bahari ya Shamu. Wakati wana wa Israeli wanaangalia maziwa yao na asali tu, Mungu anaangalia mataifa mengi kwamba hii njia ngumu niliyowapitisha, nikijifunua kwenye njia hii, mataifa mengi kwa wakati mmoja watanijua mimi. Maana hapa wamemjua Bwana. Huyu ni Rahabu. Wakati wa wana wa Israeli walipopewa kwenda kuipeleleza nchi, wanaenda kuipeleleza nchi, halafu wakaingia kwenye lango la Rahabu. Wanaingia kwenye lango la Rahabu, njia ngumu. Usifikiri hiyo pia ni njia nyepesi. Hivyo ukasikia mume wako amekuja Dar es Salaam, alafu waliompokea ameingia kwenye nyumba ya makahaba, wale wanaojiuza usiku. Hiyo ni njia ngumu. Hawakufanya chochote, lakini hiyo njia haikubaliki na jamii, lakini kwa Mungu ilikubalika. Wakaingia tena, yule kahaba akawaficha juu ya dari. Wewe ukisikia huyo mume hatarudi nyumbani. Ulimdanganya unaenda Dar es Salaam, ukaenda kuingia kwenye nyumba ya kahaba. Tena wanaume wawili mkalala huko, kahaba anayejiuza alitafuta mwanamke mwingine.
Kwa hiyo mrudi huko huko mlikotoka. Usifikiri ni njia rahisi. Lakini Rahabu anasema hivi, kwa hayo matendo ambayo tumesikia Mungu wenu aliyatenda kwenu hivi juzi, hayo matendo yamemfunua Mungu wenu kiasi kwamba hatuwezi kupigana na nyie. Kabla hamjaje kupigana, mioyo yetu ilishayeyuka. Hicho ndicho Mungu anachotaka ajifunue kwako. Mambo ya kukemea wachawi wachawi kila siku, acha ifike mahali Mungu akijifunua kwa sababu ya njia ngumu uliyopita, kwa sababu wako watu wamemtafuta Bwana, wameitafuta njia iliyonyooka, wamelikamata wazo la Bwana, wakaenda kwa neno la Bwana. Kijiji chote kitaharuki kwa ajili ya Mungu wako. Watoto wanaokuja nyuma yako wakiambiwa Mungu wa mama yako, waseme Mungu ndiye Mungu. Mungu ndiye Mungu. Lakini leo asilimia nyingi ya watoto wetu wamerithi mateso tuliyopitia, wamerithi mauchungu tulionayo, wamerithi shida. Maana toka amekuwa ni shida, chakula cha kubangaiza, maisha ya kubangaiza, hivyo mara kazi imekufa, mara imefufuka. Hiyo njia ngumu ifike mahali ituletee wokovu na ustarehe na kuburudishwa. Hata Yehoshafati alipita miaka mingi, alifika mahali mfalme Yehoshafati aliburudishwa. Mungu anaweza kukupitisha njia ngumu ili arudishe kitu cha kwake kilicho ndani yako kinachotaka kupotea. Umjue kwamba yeye ndiye Mungu. Kuna lugha hakuna mwanadamu anayeweza kukueleza ukamwelewa, isipokuwa Mungu amekupitisha njia ngumu ukafika mahali ukamwelewa. Niseme hivi, unaweza ukamkuta mama ana tabia hataki kuiacha toka ameokoka, ana miaka 20 na labda 25 au 30. Umeshiriki semina za aina nyingi, Mungu akisema hautaki kubadilika. Mungu anachofanya, atakupitisha njia ngumu hata kupitia mtoto. Atakupitisha njia ngumu kupitia mume. Atakupitisha njia ngumu kupitia kanisa lako. Atakupitisha njia ngumu kupitia biashara. Anachotafuta ni wewe umjue, urudi kwenye njia. Urudi kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu walimjua Mungu wa Israel pale alipojifunua bahari ya Shamu. Tunataka kizazi kinachokuja nyuma kimjue Mungu, lazima tumtafute Mungu ili ajifunue. Sasa tumepita njia ngumu vya kutosha. Sasa lazima tumtake Bwana, tuitafute njia yake iliyonyoka. Unapoitafuta njia ya Bwana, maana yake kama kuna maharibifu yanaondolewa, kama kuna dhambi zinasamehewa, kama kuna kitu kiovu kinaondoka. Neema ya Bwana inakuja na kubadilisha, inamfanya Mungu ajifunue. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama vilivyomo ni vya Ibilisi, lakini Mungu anaweza akaruhusu upite njia ngumu ili ukutane na Mungu, umjue, umfahamu yeye, ajifunue kwako, umuone yeye alivyo Mungu. Yusufu alipita njia ngumu, lakini mwisho wa siku Mungu wake alijifunua. Na alipojifunua mpaka leo tunasoma habari za Yusufu. Amen. Alipita njia ngumu, haikuwa rahisi. Lakini kwenye kupita njia ngumu alitembea na Mungu. Mnanielewa kanisa? Muda hautoshi tena kusoma. Alitembea na Mungu. Biblia inasema kwa sababu, nisirudi huku nyuma kwenye ndoto zake, lakini jambo la kwanza, ndugu zake walimchukia kabisa, tena ndugu wa kuzaliwa. Hakujali, akawa anaenda mbele kuwapelekea na chakula, kuwaangalia. Hakukwamishwa na hilo tatizo la ndugu kumchukia. Nataka unielewe vizuri.
Sio kwa sababu halikuwepo, lilikuwepo, ila hakuruhusu limkwamishe kutembea na Mungu. Amen. Akakamatwa, akashushwa kwenye birika, kwenye shimo. Mungu alikuwa pamoja naye. Akatolewa, akauzwa. Mungu alikuwa pamoja naye. Akaenda kwa Potifa Misri, akateswa, akaingizwa gerezani kwa kusingiziwa na mke wa Potifa. Mungu alikuwa pamoja naye. Hakuacha kutembea na Mungu. Hata pale mke wa Potifa alipomsingizia, hatuoni anajitetea, analalamika. Maana alijua mwisho wa siku Mungu ndiye anayetakiwa kujifunua. Mungu ndiye anayetakiwa kujifunua kwangu, nimjue Mungu anataka nini. Na Mungu alijifunua. Kahudumia watu gerezani wakamsahau. Hakuna anayekukumbuka. Usiogope, usikwame. Saa inakuja, maana unatengenezewa mchakato. Yamkini ungekumbukwa siku ile, ungekumbukwa na waziri, ungekumbukwa na mbunge. Acha ukaekae ili ukumbukwe na mfalme. Acha ukaekae ili ukumbukwe na mfalme. Pengine angekukumbuka mapema, angekukumbuka kwenye ndoto za wengine, wafanyakazi wenzake huko nje, na isingekuwa na tija kubwa kwako. Acha alikusahau ili mfalme aote ndoto. Halafu sikiliza, hiyo ndoto isipate mtu isipokuwa yule mnyweshaji wa mfalme ndio ana majibu. Maana ingekuwa ni huko nje, wafanyakazi wengine wangekuwepo, lakini kwa kuwa ni mbele ya mfalme, ni mnyweshaji yule yule tu aliyerudishwa. Sikiliza, Mungu amekusudia mambo makubwa. Tatizo mawazo yetu. Mungu hajaweza kukutesa milele. Tatizo tunakubaliana vipi na njia? Jaribu linapokuja usihangaike tu litoke, tafuta kujifunza. Tafuta kujifunza kwenye hilo jaribu. Kwa nini limekuja wakati kama huo? Kwa nini limetokea? Shida tuna uzoefu. Ukiona tu shetani, ukiona tu mizimu, ukiona tu mapepo ya mizimu, Mungu atakupa kujua tu, maana Roho wa Bwana yuko ndani yako kama uko kwenye njia, na Mungu anatembea na wewe. Yusufu hakuachwa, Bwana alikuwa anatembea naye. Aisee, muda unakimbia. Sio unakimbia. Uwepo wa Mungu ukiwepo, muda unakuwa mdogo. Yesu Kristo atukuzwe. Daudi alitembea na Mungu, na Mungu alijifunua kwake. Usifikiri ilikuwa njia rahisi Daudi kupakwa mafuta ya mfalme kwenye nyumba ya Yese alafu karudi mnyikani kwenda kuendelea kuchunga. Usingekubali wewe. Kapitishwa njia ngumu ya kukutana huko na simba na dubu. Sasa simba na dubu usifikiri tu ni vitu vyepesi. Unaweza ukakutana na liugonjwa ukaibuka nalo huko, we ukakata tamaa ukasema linakuua. Kumbe Mungu anachotaka ajifunue kwako. Mungu anachotaka ajifunue ili watu watakapoona, wawepo watu watakaomjua Mungu wako, wakisema tumetambua ya kwamba Mungu ndiye Mungu juu mbinguni na katika nchi ndiye Mungu. Rahabu amesema hayo maneno. Jambo la pili kwenye hii pointi ya njia ngumu. Jambo la pili hapa, Mungu aliwapitisha njia ngumu ili awaimarishe. Ndio maana jana nikasema Mungu hataki watu wenye wokovu wa mchicha. Mungu aliwapitisha njia ngumu ili awaimarishe. Uwe imara. Yusufu aliimarishwa kwa sababu ya kile alichobebeshwa, lile kusudi lililowekwa ndani yake. Mungu aliwaimarisha, alitaka waimarishe wana wa Israeli. Fikiri Yusufu kama angekuwa hajaimarishwa, alafu ndo ameenda kuwa waziri mkuu na ndugu zake wametokea mbele yake. Si tunafahamu hayo maandiko? Angewafanyia nini?
Angewatenda kitu ambacho hawajawahi kutendwa. Lakini zile njia alizopita, Mungu alimtengenezea kuwa imara. Alimtengenezea kuwa waziri anayeweza kubeba mambo ya watu, anayeweza kuwavumilia watu, anayeweza kuhandle matatizo ya watu. Sio unaambiwa tatizo liko mtaa wa sita. Unaambiwa siri ya mtu iko mtaa wa sita. Na kitu ambacho ninakuonya kanisa, wakati naomba Dar es Salaam, Mungu aliniambia, epuka kuwasema watumishi wa Mungu. Hiyo ni laana. Mnatembea na laana. Epuka kuwasema watumishi wa Mungu. Mungu anataka kuimarishe. Uwe na uwezo wa kubeba hata siri za watumishi wa Mungu. Uwe na uwezo. Hauna uwezo. Na ndio maana Mungu anakupitisha njia ngumu ili anitengeneze. Mimi ningekupa shuhuda hapa, nimepita kwenye mambo na usifikiri ndio nimefika. Bado natembea na Mungu. Unaenda kusema jambo, Mungu analiruhusu linakulipukia. Linakulipukia. Unatafuta mtu wa kwa upande wako huoni. Kumbe Mungu anataka akuimarishe kwamba wewe unapokuwa umepewa mambo ya watu uwe na kifua kipana cha kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuonyesha siri za maeneo, sio unabeba kidedea kuomba hauombi unazunguka. Mungu kanionyesha joka na kichwa chake kilikuwa kinatokezea. Mungu hajakuambia ukamwambie mtu, amekuonyesha hiyo siri uombe. Sasa kwa sababu uwezo wa kuomba haupo, anaachia mlipuko huko mtaani, unakukimbiza kama mwizi. Mwizi, mwizi. Kumbe sio mwizi, ulienda kusema tu. Mungu anachotafuta nini? Akuimarishe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaingia ndani hapa, nimeongea juu kabisa. Mungu anatafuta kuwaimarisha kwa sababu hawa wana wa Israeli wanakoelekea ni kwenye mataifa saba. Wanaenda Kanaani, safari yao haiishi njiani. Kwa hiyo Mungu akaona kabla hawajafika Kanaani ni watengeneze hapa waimarike. Maana ukisoma Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza utaona pale Mungu anasema nchi ninaowapeleka ni ile nchi mataifa yale saba ambayo ni Mhiti, Mhivi, Mkanaani, Mperizi, Mwamori, Mgirigashi, Myebusi. Sijui kama nimesahau lingine. Yale mataifa saba yako pale. Nakumbuka miaka iliyopita nilishawafundisha habari ya Mkanaani hapa na tabia zao. Anajua yale mataifa wanaoyaendea. Maana wana wa Israeli hawakujua wanaenda kupigana vita pamoja na Bwana. Wao walijua wanapelekwa tu wabebwe kama mchawi aliyebebwa na ungo, vruchu. Akaketishwa akaanza kula asali na maziwa. Hatutamjua Mungu hivyo. Mungu anataka apigane upande wetu, asimame upande wetu. Ndio maana Paulo anawaambia kanisa, Bwana akiwepo upande wetu ni nani aliye juu yetu? Kwenye Warumi 8:31. Kwa hiyo hawakupata akili kumjua Bwana, waone kwamba tunahitaji kuimarishwa kwa sababu ya kule tunakoelekea. Kuna yale mataifa saba, Biblia inasema yana nguvu duniani, sio kwa Mungu, yana nguvu duniani. Na yale mataifa yalikuwa hayajawahi kukutana na taifa lililowapiga. Kwa hiyo Mungu anamtengeneza Israeli ili aweze kukomboa watu wengi zaidi, vizazi vingi zaidi. Israeli anawaza tumbo yake tu, kula asali na maziwa. Anamwambia Israeli, ni zaidi ya hapo mwanangu. Wewe ni taifa nimekuchagua, si kwa sababu ni mwema, nimekuchagua hivyo hivyo ulivyo na udhaifu wako kwa sababu ya mataifa mengine, nataka nitumike na wewe.
Nataka nitumike na wewe. Israeli anasema mimi naenda kula asali na maziwa, mambo ya mateso sitaki tena. Na Mungu akasema kama una silaha hapa tu umeshindwa kupigana. Maana bahari kweli njia hakuna, lakini umeshindwa kupigana hapa. Na kupelekaje katikati haya mataifa saba yenye nguvu kuliko mataifa mengine? Mungu anatembea nao jangwani awaimarishe, kwamba hata ikitokea mnapigana vita mkakosa maji, mfahamu kwamba mimi Mungu wenu na uwezo wa kutoa maji mahali pasipokuwa na maji. Kwamba mmefika mahali mnapigana vita mmekosa chakula, kwamba mimi Mungu niliye pamoja nanyi naweza kuwapa kware jangwani mkala, naweza kuwatetea. Mimi ni Mungu mwenye nguvu kuliko hao. Sasa Mungu anataka awaimarishe, awajengee misuli kiimani. Halo! Mungu anataka awajengee, awaondolee mashaka kuhusu yeye. Awaondolee mashaka. Kwa sababu walikuwa hawamjui, walikuwa hawamwamini. Kwa hiyo imani yao bado iko kwa Farao. Na Mungu anataka ile nchi wanayoingia wamjue Mungu, wasimwekee Mungu mashaka tena. Kwa hiyo Mungu anataka waimarishe. Ndio maana alifika mahali anawaambia Israeli, nisikilize. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Lakini bado Israeli, bado. Yaani kuzimu imetaharuki, wala msipate shida, relax. Wewe endelea mhudumu huku ndani, relax. Relax. Hayo mambo ya kuzimu, lango limeguswa. Shetani alijua hutatoka, umetoka kwa jina la Yesu. Umevuka, piga kelele kwa Bwana. Haleluya! Lekeni damu kwenye malango. Mlioona mmeelewa. Ukipewa kuomba omba kama akili hazipo, kumbe zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alitaka waondolee mashaka ili imani ya wana wa Israeli ijengwe kwa Mungu. Na awaimarishe, maana wametoka nchi ya utumwa, hata vita hawajui kupigana. Hawajui kupigana zaidi ya kulia, kumlilia Musa na kukumbuka makaburi. We mtu umepewa kuishi unakumbuka makaburi. Bado una uhai unakumbuka makaburi. Kwa hiyo kwa kifupi, hichi ni kitu kipana kidogo kiingia ndani. Lakini kwa kifupi, Mungu alitaka waondolee mashaka, aijenge ili wajenge imani. Ndio maana Mungu alijifunua kwao sana kwa miujiza, ili kwamba waweze kumwelewa Mungu. Imani yao ijengwe kwa Mungu na sio kwa Farao. Imani yao isijengwe kwenye asali na maziwa, bali ijengwe kwa Mungu mwenye asali na maziwa. Na wapendwa wengi, usikubali imani ijengwe kwenye asali na maziwa. Imani yako ijengwe kwa Mungu mwenye asali na maziwa. Utapata maziwa mpaka utasaza na asali. Tatizo watu wanajenga imani kwenye miujiza. Jenga kwanza imani kwa Mungu mwenye miujiza. Ni rahisi kuivuta hiyo miujiza ya Mungu kuwa yetu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mungu asifiwe, watu wa Mungu. Nimezungumza hapa kwa kifupi kabisa. Nataka nikuambie, nataka nikuonyeshe mambo kama matatu hivi ya kufanya au manne. Unapogundua unapita kipindi cha kuimarishwa. Yaani unapogundua ili jaribu aliondoki, ili jambo limekaa kwa muda mrefu, haya maisha nimepita kwa muda mrefu, na ukaenda, jambo la kwanza la kufanya, rudi kwa Mungu, uitafute njia ya Bwana iliyonyoka.
Yaani rudi umtafute Mungu. Kwa nini Mungu napitia hapa? Usiwe na majibu kwenye lile kundi la wazoefu. Yaani mtu anapita anasema ngoja nitafute waombaji. Nani kakwambia utafute kwanza waombaji? Sikwambii ni vibaya kutafuta waombaji, lakini tafuta waombaji kwa maelekezo. Niko sawa watu wa Mungu? Usiwe mzoefu na Mungu. Mtu anasema ngoja niende kwenye lile kanisa, huwa na maombi ya kuvunja vunja sana nguvu za giza. Nani kakupa maelekezo hayo? Watu wanapopita kwenye shida, usiwe na majibu, acha Mungu akupe majibu. Tatizo tunamtangulia Mungu na majibu yetu, alafu yale majibu yanakuwa hayana tija, hayana manufaa kwetu. Nenda kwenye madhabahu ya Mungu, mtafute Mungu na nguvu zake. Mtafute Bwana katika njia iliyonyooka, mwambie Bwana, kwa nini napita hapa mimi na watoto wangu na mume wangu? Nimekuja kwako kwa damu ya Yesu. Niambie Mungu, mbona tumepita hapa, kuna nini? Roho Mtakatifu nisaidie. Halafu Mungu akuelekeze neno. Akupe neno, akupe andiko, akupe cha kufanya. Ndipo sasa uinuke kutekeleza unachotakiwa kutekeleza. Lakini jambo la pili, omba utiwe nguvu. Omba utiwe nguvu. Ukisoma kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka sura ile ya 40 na ngapi? No, sura ya 22. Kitabu cha Luka sura ya 22 ule mstari wa 44 anasema hivi. Anasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Anasema yakidondoka chini, yakidondoka chini. Ukirudi mstari wa 43 anasema hivi, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Unapokuwa kwenye jambo, usitangulie kuwa na majibu. Unapopita njia ngumu, nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, nitie nguvu, niko hapa, nimepita kwenye hii njia, nasikia kuchoka, unitie nguvu kwanza. Usianze kuwa na majibu wakati umechoka. Acha Mungu akutie nguvu, maana jibu likija utalielewa haraka, kwa sababu Roho Mtakatifu ana majibu na ana lugha ambayo anaweza kukusemesha wewe. Yesu alipokuwa katika njia ngumu ya kuendea msalaba, kifo cha mauti, mwili unaogopa, mwili umeona, roho imeona mateso mazito yaliyoko mbele. Unajua kuna mahali unapita unaona kabisa mbele unaenda kudumbukia. Unaona kabisa hasara inayoenda kupatikana, hela ya benki sitapata cha kurudisha. Usiwe na majibu. Nenda mbele za Mungu. Kuna vitu Mungu anaruhusu upite hapo ili ajifunue. Nisikilize. Kuna vitu hautavikwepa mpaka umepita hapo. Sema hichi ni chakula cha watu wazima. Yaani kuna njia Mungu akikusudia hautaikwepa. Yaani hilo jambo haliondoki, ila wewe unatakiwa kulivuka, uliache nyuma uende mbele. Naongea na watu jamani. Ondoka kwenye ule ukengemfu wa kuambiwa tu pokea gari lako, pokea nyumba yako, haujaitiwa tu mateso, ni kweli haujaitiwa mateso, lakini tuna msalaba wa Yesu. Mimi sitaki nikudanganye. Njia ya mbinguni ina msalaba wa Yesu. Sio kwamba tumeitiwa tuteseke, lakini tunastahili kutembea na kubeba msalaba pamoja na Yesu. Kama Kuna mahali Mungu anataka kutuimarisha kwa kazi, lazima tukubaliane tuimarishwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna gharama natakiwa nizilipe ili mume wangu apone. Na kitu kanisa lisichotaka ni gharama. Watu wanapenda wokovu ambao ni neema, lakini usitafsiri neema vibaya. Wokovu ni neema, lakini lazima uingie kwenye huo wokovu, sio? Lazima umkubali Yesu ili neema iwe neema, si ndio mtu wa Mungu? Kuna gharama unatakiwa ujitoe. Hujawahi kumsikia mtu mama mchungaji anasema, yeye unajua toka mwaka jana Mungu ananisemeshaga hichi kitu lakini sijaweza kukifanya. Mungu ananisemeshaga natakiwa nifunge siku 12 lakini sijaweza kweli mpaka mwaka umeisha. Unatakiwa ulipe hiyo gharama ya siku 12 kukaa kwa Mungu ili hicho kitu unachopitia ukiache nyuma, wewe uende mbele. Maana tumeinuliwa pamoja na Kristo. Kama kuna vitu unapitia vikiondoka utabaki tu ngazi hiyo hiyo. Unatakiwa uvivuke uende mbele. Alafu ukiangalia unasema Yesu asante, ni wewe umenitoa kule. Umuone Mungu kwa matendo yake. Roho yako isipomuona Mungu hautamtukuza mtu wa Mungu. Imani yako haitajengwa. Lazima utoke mahali, halafu ukifika mbele ukiangalia useme hivi, yale magogo yote Yesu ulinivushaje? Hakika Yesu ni Mungu. Mtu aliyefunuliwa Yesu namna hiyo hatafika hapa aanze kuambiwa jamani pigeni makofi. Huyu mtu atamsifu Mungu yule yule ambaye amefunuliwa ndani ya moyo wake. Na kama tumeitwa kwenda juu, uwe na uhakika kuna vitu huku chini tunatakiwa kuviacha. Sio hivyo vitu vituache, sisi ndio tunatakiwa kuviacha. Kama umeitwa kuketishwa na Kristo, lazima uombe kutiwa nguvu ili uweze kupita mahali Mungu anataka upite. Kuna maeneo nilitembea kwa muda mrefu, nikamlalamikia Mungu, nikafika mahali nikachoka. Nimefika mahali nataka kuwa na maamuzi magumu. Fika mahali, na kuna watu wamefika mahali wakachukua maamuzi magumu, na yale maamuzi yanakugharimu kwa sababu hayakuwa sahihi. Uliamua kwa sababu ya njia ngumu uliokuwa unapitia, na shetani akasema ngoja na mimi niingie hapo hapo. Umefanya maamuzi ambayo yanakugharimu. Acha ya kugharimu, lakini umpate Bwana. Asante hata Yesu aliyekupa kuona kwamba hayo maamuzi ni magumu. Sikia, lipa gharama. Unajua nimetembea alafu Mungu akaniambia hivi, Asiana, mwisho wa siku utakuja kugundua ulikuwa unajilisha upepo. Wakati mimi nimelalamika, naona kama mambo ni mazito, nateseka, shetani amenifungia kona, naanza kuona ametokea hapa, ametokea. Mungu akaniambia mwisho wa siku unakuja kujilisha upepo we mwenyewe. Tatizo sio la shetani, tatizo sio la hao. Tatizo kuna kitu unatakiwa ulipe, ukae na mimi faragani ili nikuvushe. Nisikie mwanangu Lea, kama Mungu alikupa kwenda wiki 2 za mfungo ukatoka hapo, hautakiwi tena unapotaka kwenda stage nyingine ukae wiki 2, unatakiwa uende 3. Na hizi ndizo gharama ambazo Wakristo hatutaki kuzilipa. Tunaotea pale ambako tunasikia vimeundwa. Unda, acha kunyemelea vya watu. Wewe na Mungu, mwaka huu Mungu anakutaka wewe na yeye uitafute njia iliyonyoka. Kama huyu amekaa kapata ufunuo wake, na ule ufunuo kuna watu wanatakiwa kusaidiwa, kwa nini wewe unataka kuishi kwa kutekeleza jukumu lako kwa kupitia ufunuo mwingine? Hebu kaa, Mwambie Bwana, mimi umeniitia hiki na kitekelezaji. Akuambie njoo faragani. Musa aliambiwa panda huku mlimani kwangu, fukuza mbuzi, kila kitu kwenye huu mlima wasiwepo. Siku 6 kaa kwenye wingu. Siku 6 lipa gharama za kuketi kwenye wingu. Usifikiri ilikuwa kitu rahisi jamani. Musa alikuwa ameoa, alikuwa na mke na watoto na watu wa familia. Maisha yake yameishia jangwani. Lipa gharama mpendwa. Yesu anamwambia Baba, ikiwezekana hichi kikombe sitaki kukipita, ni kigumu Baba, naomba kiniepuke. Mungu akamwambia tulishapatana, ili urudie utukufu uliouacha Yesu lazima upite hapa. Tulishapatana, ili urudie enzi ulioiacha mbinguni lazima upite, ili uikute enzi yako, ule utukufu Bwana aliyosema utaonekana juu yako, lazima ulipe gharama kwenye kipisi chako. Wakristo wanataka tu wabebewe mizigo, lakini sisemi kubebewa ni mbaya, lakini lazima ulipe gharama, kwa sababu wewe ni Mungu mdogo, roho ya miungu iko ndani yako. Lazima. Yesu alipogundua akakubaliana huku ndani kuipita ile njia. Mungu akaachilia malaika, akaja akamtia nguvu. Alipomtia nguvu, angalia anaporudi, anawaambia basi laleni, nimevuka. Nimevuka wanafunzi, laleni. Laleni tu. Lakini angalia kule mwanzo alikuwa anasumbua wenzake. Jamani, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja. Ni mafadhaiko aliyokuwa nayo. Gharama, kuilipa ile gharama sio kitu cha kucheka. Kuilipa ile gharama inagharimu. Yesu anarudi tena, asema jamani, anarudi tena. Alipokubaliana, malaika akamtia nguvu. Biblia inasema akapewa kuomba sana akiwa katika dhiki. Usijitie moyo kwa kusema kwamba jamani napita mpaka nimeshindwa kuomba. Huyo ni ibilisi. Huyo ni ibilisi. Yesu anasema hivi, akiwa dhiki imeongezeka, aliomba sana kwa vile alivyokuwa katika dhiki. Aliomba sana. Aliomba sana. Watu ambao wameitwa kutembea na Bwana kwenye huu msimu, hata kama iko dhiki, Bwana anakutia nguvu ya kuomba sana. Simama. Usipoimarika hautaketi kwenye kiti kama Yusufu. Lazima Mungu ajiridhishe kwamba akikuweka mahali utakuwa mwaminifu kukaa. Ndio maana anataka kukuimarisha. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka zetu za leo. Tunaziachilia mikononi mwako, e Bwana. Acha damu yako isimame, izitakabali sadaka hizi za jioni, ziwe dhabihu zetu takatifu kwako. Baba, tunajipatanisha na nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye madhabahu yako, e Bwana. Kumbuke siku hii ya kwamba sadaka hizi zinaashiria shauku yetu kubwa mbele za uso wako ya kutaka kuona unajifunua kwetu sisi na watoto zetu, ili mataifa yaliyotuzunguka Mungu yakujue wewe na matendo yako yatufuate, yahubiri habari kwa wengine na vizazi vyetu. Baba, wakurudie wewe katika jina la Yesu Kristo. Naomba e Bwana kwa ajili ya sadaka hii Tunapoiachilia mbele ya madhabahu yako, uende na moyo wa kila mmoja, adui asipate nafasi kwake, kuzimu iliyoinuka na kutaharuki isipate nafasi kwa kila mmoja. Baba, tunaporuka vizingiti hivi kutoka, Baba uturuhusu kuingia tena kwa jina la Yesu. Nguvu zote za adui zikapate kuharibika na kuteketezwa katika jina la Yesu. Tuna moyo mkuu mbele zako siku ya Alhamisi Bwana, tumejiandaa tukutolee sadaka ya mapatano kati yetu. Tuna kiu ya wewe kujifunua kwetu Baba, na kusema asante kwa namna ulivyotuimarisha, maana sasa akili zetu zimefunguka na tumetiwa ufahamu kwamba mahali tunapita ulitaka tuwe na ufahamu, ulitaka tujue, na sasa Bwana tumejua. Ziko bahasha hizi, mjalie kila mtu atakayepokea mwenye moyo wa kupenda kukutolea. Bwana Yesu akutolee wewe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na utukumbuke e Bwana, tutakuwa na maombi maalum kwako, utuandae kwa Roho Mtakatifu wako, mbingu zako zifunguke na uende pamoja na kila mmoja anayetoka mahali hapa kuelekea nyumbani, asiwepo atakayekutana na shida. Baba, kila mmoja amani yako imtangulie na moto wa Roho Mtakatifu mzingire yeye na nyumba yake yote na vizazi vyake. Bwana, paliko haribika patengenezwe, pasiko na amani, amani yako itokee kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.